Ukiangalia mambo ambayo binadamu amefanya na anaendelea kufanya hapa duniani, utagundua kuwa Mungu amembariki kuliko kiumbe yeyote yule, kwani amempa maarifa makubwa na utambuzi. Binadamu ameunda ndege, amejitengenezea mavazi, kompyuta, ameenda mwezini. Ni miongoni mwa machache tu ambayo yanathibitisha pasina shaka kwamba binadamu ni mwerevu kuliko viumbe wengine. Hata hivyo, wanasayansi wanaamini kuwa kuna viumbe ambao wana akili zaidi ukiweka kando binadamu. Wakati ukiendelea kutathmini mambo uliyoyafanya, umefanikiwa na hukufanikiwa kwa mwaka 2018 na unajiandaa kuingia mwaka 2019, Daily News inakuletea orodha ya wanyama au wadudu ambao kisayansi wameonekana kuwa na uwezo mkubwa wa akili. Kwanza kabisa ni sokwe. Kutokana na uwezo wake wa akili, sokwe anafananishwa na binadamu. Mwaka 2007 ulifanyika utafiti ambao ulihusisha sokwe wakubwa kiumri na wadogo pamoja na wanafunzi wa chuo. Sokwe hao pamoja na binadamu walipewa mtihani wa kukumbuka ambapo orodha ya namba kutoka 1 hadi 9 zilionyeshwa kupitia skrini. Sokwe na binadamu waliziona namba hizo. Matokeo yalikuwa hivi. Sokwe mkubwa kiumri na binadamu walipata matokeo sawa kwenye kumbukumbu, lakini sokwe wadogo kiumri walifanya vyema zaidi yao katika zoezi la kutambua. Lakini pia mnyama mwingine ni tembo. Hawa wanaelezwa kuwa ndio wanyama wakubwa zaidi barani Afrika. Je, ukubwa wao unaenda sanjari na akili? Wanasayansi wamefanya majaribio kadhaa kujua kiwango cha kumbukumbu kilichopo kwa wanyama hawa. Moja ya tafiti zilibaini kuwa tembo wanaweza kutofautisha sauti za mtu mwanamume na mwanamke na watoto wanapozungumza. Wanaweza kubaini milio ya wawindaji na lugha za makundi ya wawindaji haramu zilizorekodiwa. Tembo wanakuwa na hofu zaidi pale ambapo sauti ya wanaume inaposikika kuliko zile za watoto na wanawake. Lakini pia kuna mnyama anaitwa pomboo. Kwa kimombo anajulikana kama dolphin. Anaelezwa kuwa ni kiumbe mwenye akili nyingi kuliko wengine wanaoishi baharini. Samaki huyu aliwekewa kioo mbele yake kama sehemu ya utafiti wa viumbe wa majini kwa lengo la kujua kuwa anaweza kujitambua kwa kujitazama kwenye kioo. Kwa kawaida, ikiwa mnyama anajitambua kwa kujiona kwenye kioo, atajaribu kuondoa uchafu au kitu kwenye mwili wake. Matokeo yalionyesha kuwa wanyama wengi hawakufaulu jaribio hilo. Wengi walidhani kuwa kiumbe kilichoonekana kwenye kioo hakuwa wao bali ni mnyama mwenzake na kujaribu au kupigana nao au kukimbia. Lakini watafiti walivyoweka alama kwa dolfini hao, walipojitazama kwenye kioo waligundua ni wao na kutambua alama waliowekewa mwilini mwao. Watafiti wakahitimisha kuwa mnyama huyo ana uwezo mkubwa wa kutambua. Lakini pia kwenye orodha hii hatumweki mbali kunguru. Ni vigumu kuamini kuwa kunguru ana uwezo wa kiakili kama wewe na hata kukuzidi. Watafiti wamewachunguza ndege hawa ambao kwa Dar es Salaam wanaonekana wasumbufu na kero kwa wenyeji. Katika moja ya tafiti, binadamu na kunguru walipewa fumbo moja. Mdoli alikuwa anaelea juu ya maji yaliyokuwa kwenye glasi ndefu. Glasi ilikuwa nyembamba sana kiasi kwamba si kunguru wala mtoto angeweza kuchukua mdoli. Watoto chini ya miaka 8 walichanganyikiwa kabisa wasijue namna ya kung'amua fumbo hilo. Cha kushangaza, kunguru hakutetereka hata kidogo. Walichofanya kunguru ni kuchukua mchanga na kuingiza kwenye glasi na kufanya maji kupanda juu ya chombo hicho. Mdoli alipanda juu na kumrahisishia kunguru kumnyakua. Lakini pia yupo nyuki. Nyuki anaelezwa kuwa ni kiumbe mdogo lakini mwenye akili nyingi. Watafiti wanafundisha viumbe hao kutambua ni mstari gani wa wima ulioko juu ya mwingine. Nyuki alipotoa jibu sahihi, walipatiwa kimiminika chenye sukari kama zawadi. Hata hivyo, nyuki walipoonyeshwa mstari wa ulalo, yani vertical, walikimbia kwani waliamini kuwa hakuna uwezekano wa kupata zawadi. Hii ilithibitisha pasina shaka kuwa wana kumbukumbu nzuri. Unapoleta mada ya ubashiri wa matokeo ya Kombe la Dunia 2010, pweza anaibuka. Kiumbe huyu aliyejizolea umaarufu mkubwa hasa inapokuja suala la supu jijini Dar es Salaam, miongoni mwa viumbe mbali na binadamu ambao wana akili za kutosha.
Katika kombe la dunia lililochezwa nchini Afrika Kusini, Ujerumani ilikuwa ikimtumia pweza kuitabiria nchi yao matokeo. Watafiti walitoa jaribio kutaka kujua iwapo pweza wanaweza kutofautisha watu wawili. Kulikuwapo na watu wawili ambao walizoeana kwa karibu sana na pweza hao, huku mmoja akijifanya kuwa ni rafiki zaidi na kiumbe huyo. Baada ya muda, watu hao waliingia katika eneo wanakoishi pweza hao, wakimpotezea mgeni mmojawapo na kukimbilia yule ambaye aliigiza kuwa rafiki wa karibu zaidi. Mfuatiliaji wa Daily News Digital, hao ndio baadhi ya viumbe vichwa zaidi duniani. Kwa stori nyingine kali kama hizi, tafadhali subscribe, like, comment na share video zetu na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia usiache kupita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Huko tunaweka habari mbalimbali za nyumbani na za kimataifa. Mimi ni Brown Jonas.